What up? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndipo piga riba na mbogi. Hey, subscribe hapo, like, comment and tuta get back. Plus on all our social media platforms. Pia hapo hivyo like na mcomment. Yeah, tupige piga riba hapo. Hey, rada mse.
Safi kabisa.
Kwa fiti.
Niko best.
Ah, kabisa kabisa.
Mhm.
Leo tupige piga riba tunaniaje?
Mm.
Na cheki kwanza Equity wameamua kuingia pande ya Middle East.
Yeah.
Yeah, so ni cheki wamesema watafungua branch UAE.
Mm.
Kile nikashangaa nani atapiga transfer na Equity. Already wako na scandal haziishi. Yes, the owner kuna ile nini bado anakuanga nayo. Unajua ilianza na mafarmers hivyo ikaenda ikigrow. Bado ako committed to hiyo shit. But sasa shida ni staff. Staff humwangusha mbaya. Time to time. I think this year alikuwa na fire almost 1000 plus staffs.
Juu ya hizo scandal.
Juu ya mascandal, kuibiwa do. Cheki. Kuna time to time wameibiwa do. Pia kuna ule msee mwenye aliwaosha sijui 1.9 billion. Msee mmoja akaenda missing.
Mm. Na akapotea nayo hivyo. Hakupatikana.
Alitoka Kenya, I think akaenda China. So kutulia tulia, makarao wakaishia kwao.
Mm.
Siku fulani usiku, wamejihami nini, night classes nini, wakazima stima, kapasua mlango, wakachukua buda yao.
Aha.
So buda yao, so wa family wakaanza kupiga kelele. So ikakuwa budake ya huyo boy alikuwa accused of kusaidia huyo boy kuosha do. Juu buda ya huyu sijui alikuwa nani kwa county.
Yeah.
So alisaidia huyu boy kuosha hiyo do. So hiyo ndio ilikuwa imeleta shida. So wakachukua buda yake, wanasema tunataka kijana arudi. Ako wapi? Kidogo kidogo boy sijui mbona alirudi.
Mm.
Kurudi airport akamshika. Nikuja kijana, tumekuwa tukikutafuta. Alikuwa amemwosha do 1 billion plus.
Na pesa ilirudi ama?
Hata hiyo story ikanyagiwa tu.
Mm.
Sidhani hata huyo boy aliachiliwa. Hebu nitaicheki, nitaweka hiyo article hapo.
Mm.
Manze huyo boy alikuwa amemuosha mtu mmoja, ilikuwa ni salary za wafanyikazi. So yeah, I think alichill. Do alikuwa anafanya kwa accounts.
Mhm.
Do imesainiwa, do imetoka, akabeba yote.
Akapotea.
Aka clean. So
Pia mi sijai kuwa na okay, sijai kuwa na trust nayo but yeah manze.
Na Equity. Na mwagiwa Equity.
Siwezi ekewa pesa na Mwangi.
Manze sijui ni nini. Na vile yenyewe imegrow, Africa iko countries kadhaa.
Mm. Yeah, imegrow, yeah.
Yeah.
So inafaa kuwa stable actually.
Inafaa kuwa stable eh.
Unajua? Yeah.
Oh, wasafi financially, wao usafa juu ya staff.
Mm. Yeah.
Juu unapata
So ni nafaa kupiga research inaitwaje hii background checks kabla uchore wasee.
yeah, nani. But unajua pia unaweza cheki background check yangu, lakini ikienda pale nijue naweza kuosha hii do, nitatoka nayo.
Mm. Yeah. Mm.
Ama instead ya muandike staff, mi naweza nikakuwa na do kaa yeye, na opt kuweka ni third party na pia kampuni ni supply ya watu. Do ikiibiwa, make sure mko na security, mko na insurance.
Yeah. But inakuanga insured eh?
Do iko insured eh.
Ipotea so hakuna vile kuna do yangu hapo alafu nikienda kutoa niambie
But I think wewe utapata do yako, wao watajua vile watajisort.
eh, aha,
But sasa unacheki huyu ni staff yenye amewamuibia, si robbery, si nini.
yeah, yeah.
So sidhani kama wanakuanga insured na hiyo shit.
Against such stuff eh?
Juu ni hii ni kazi ya nini ya internal yenyu. Nyinyi mko na shida hapo internal.
Mm.
But ime grow fiti sana.
Yeah, na itakuwa I think itakuwa fiti, itasaidia watu wako UAE.
It's very sad kunini. Mzee ako na account uko unaweza piga, unaitransfer direct.
Yeah, nafanya biz una yeah.
So yeah, na move hapa UAE, imekuwa ikigrow fiti.
Mm.
Africa iko countries kadhaa.
Pia huku I think pia huku kuna cooperative inaitwa diaspora but sijui operate aje.
Yeah, but but then niliona kitu kama hiyo kwa TikTok.
Yeah, iko. Nimecheck even some I think leo tu nimeiona dem fulani tu akipiga akibonga hiyo story ya cooperative ya diaspora.
But aki nini? Alikuwa anapiga nini advert? Cop, kujeni bana. Hapa tuna cheki subscribers hapo na viewers.
Yeah, so inaweza kuwa fiti but mi hucheza I think niko na joint account kwa no corporate yeah, cop ndo cooperative eh?
Leteni pesa bana. Ya Equity. Cop. Yeah, cooperative eh.
Yeah, but my main account inakuanga KCB unajua.
Ah, wewe unaamini Uhuru.
Nilikuwa civil servant msee, nilikuwa mfanyikazi ya gava, so hiyo ndo ilikuwa pay point yangu, so nika maintain tu.
Ah, wewe ulipona KCB?
Yeah, tulikuwa tunalipwa na KCB.
Yeah, that means KCB si
County staff, nilikuwa employee wa county.
inakuwa ni Uhuru.
Yeah.
Sijui, but yeah, I think ni government.
That means waliweka kulipa wasee.
Yeah.
Oh, ni ya gava. Okay. I thought
So hiyo tuko ni sure bet hakuna, yeah, inaweza happen, msee anaweza pita na do, lakini
kuna kama police sako watu hupita na dona za walimu.
yeah.
Simbusi ama nini?
So I feel ni initiative fiti ikikam huku pia, yeah, inaweza kuwa poa.
Yeah. Think itakuwa fiti. Pia watagrow investors wakam and maybe wainvest more na kumsii mmoja hizi waosha hivo. Hiyo ndo mna release aje 1 billion kwa mtu? So ikuwe kuna a certain things zenye huwezi fanya kuwa staff wa bila clearance ya watu wengine.
Yeah.
It's tricky, ni tricky. By the way, wamepiga pigwa na scandals kadhaa.
Yeah, nimesikia.
Na zote unachikia akisema, anasema hatusurfing with any other shit. Ni watu, shida yetu ni watu.
Ni staff tu watu wake. Yeah.
Huko iweka na nini? Ekeza.
Azi, sijui.
Na by the way alikuwa amekaa Middle East ni huku. Alikuwa anakuja anasema weka Ekeza Sacco.
Alafu
Tuwaoshe nyinyi wote pamoja. Home and away.
siwezi kubali.
By the way, jamaa aliosha watu. Alikuwa na Ekeza Sacco na nini ingine ya properties, kulikuwa pia na ingine ya properties. So
Mimi mambo ya pesa ati weka hapa weka hapa, ai, haiwezi.
haiwezi. Juu kuna boy alikuwa amebuy shake na hiyo kampuni yake, sikumbuki inaitwa aje. Ni mbili, kuna ya sacco na ya properties. Akabuy shake. Si ako na huko.
Okay.
Amekuja title deed, akuji okay. Kujia title deed akuji. Alisikia tu scandal imewahit. Wase wenyewe wase wenye wako mtaa wanasema hakuna mashake. Tunaenda na kuonesha, mwingine akikaa mnamuonesha. Wewe unaanza kulipa polepole, huyu anaanza kulipa polepole. Mnalipa the same place na nyinyi wote wawili mnaimiss.
Yeah.
So hii ikakuwa ni scandal.
Of course hakuna mse ataipata.
Hakuna mzee ataipata. So ikakuwa hiyo stuff wanaosha watu.
So vitu kama hizo, na if unataka kuinvest kwa land na uko Gulf ama diaspora community, usijaribu kubuy property kama hujaiona. Yeah. We tu fanya kazi yako, ile day utaenda mtaa, enda utafute uone, unacheki.
Yeah.
Yeah, 'cause sometimes, yeah, unakuwa so tempted, unaona, yeah, lipa 150 deposit, installments lipa in 12 months.
Lipa pole pole.
Yeah, unaona hii inaweza, so una jump unaingia kwa hiyo deal, but yeah, ile siku utakuwa unaenda hapo utapata hiyo hakuna kitu msee, so ni vizuri.
Kumbe. Wasema ati sasa acha niende nijenge sasa. Kuna shit.
Alafu cheki, kuna kitu ingine, adverts wanafanyanga tu hapa, like wanaweza kuwa na so many properties, unaona, but wana advertise zile ziko prime areas, but wewe ukinunua tuseme online, 'cause niko huku naongea tu na wasee agents, so wananiambia iko tu like 1 kilometer from the main road.
Tunakwambia pako na barabara.
Msee, ile siku utaenda, ai, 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 ai.
Wala unahitaji nduthi kwenda mbali.
Manze, so vitu kama hizo inatakanga tuwe mwenyewe useme, yeah, hii place nimependa ama hii haiwezi, unacheki.
By the way, hiyo ndio kuwa hapo. Siambie hapa kuna North Great sijui bypass inapita hapa.
Yeah, bypass unaambiwa yapita hapo, lakini ukienda hapo physically unaingia 10 kilometers deep inside.
Hey, hakuna shit. Inakuwa mbaya. Umesema hiyo story ya kulipa pole pole. Kuna siku nilikuwa mtaa, nilikuwa na tudo wewe. Sasa kitu fulani nilikuwa nasikia hizo advert. Lipa so ulipe hii pesa ingine pole pole.
Yeah.
Mimi hiyo do nilikata tu na kushikisha. Alafu sasa baadaye ndio na joke na beshte yangu namwambia unajua yani kwa sikia lipa shaki hapa so ulipe ingine pole pole. Na nilikata hiyo do yote. After hiyo ndio sasa naanza kufikiria si ningelinunua hiyo shamba. Lakini ningeoshwa.
Na zilikuwa legit ama zilikuwa tu?
Azi ni hizo tu za kugonga wasee. Nasikia tu maybe kwa TV randomly ama kwa radio. Sikia hii lipa 150 alafu lipe hizi zingine pole pole. Kila sema ai shaki unauziwa kama tuchwani.
By the rate, manze, imagine kitu ingine unaona the price itself inaweza tell iko wapi, unaona?
Utakuwa umeenda mbali. Iko wapi? Una expect hii shaki iko wapi? Ni 250K, una expect iko wapi? Iko mbali.
250K iko sijui like some interior place tu yezi, hakuna place urban unaweza pata land na that price, nacheki.
Hakuna place fiti natoka hiyo. Kama muri fulani ananiambia ati anabuy shaki huko ni Malaba huko border ya UG na Kenya. Ah, muulize utaenda huko saa ngapi?
Sasa utaifanyia nini huko?
Huko ni ya nini shaki? Saizi ukienda uicheki next year hiyo place utaikumbuka. Namwambia hakuna haja.
Yeah.
Hiyo do.
Unless iko ni place ina develop, Ni sawa.
Unless na niweke structure hapo.
Yeah.
Nikikuja jua zii ni keja. Lakini ati malaba.
Utapata ati uonyeshe tu ndo hii alafu uende.
Ah, inaitangwa aje balcony.
Ai, MCA ataweka tu perimeter wall hapo na aanze kujenga wakati ukirudi huko.
Wewe nilikuonesha kitu fulani tushaitoa.
Eh, exactly. So
Inakuanga tricky by the way. Huwezi nini tu hivyo.
ukiinvest lazima ukuwe tu rada, lazima ukuwe umefanya checks ukaverify. Pia kuna zingine nimeona tu au ma celebrities, sijui taita ma celebrities ama ma content creators. Pia kuna zingine amekuwa akiadvertise but na after some time nasikia wasee wanasema, "Ah, tulioshwa."
Nacheki hapana.
So the rate at which wasee wamenunua land mtaa, sijui kama kuna land imebaki ya kuuza.
Walipigwa mwosho moja. Imebaki hakuna.
So kama unanunua, check check vizuri, make sure like ndio hii
Kama unanunua unless ama ikuwe ni mse unajua huyu ndio anauza. Namwambia ukinirusha nitakukujia.
Mi na wewe.
Ni mimi na wewe. Na hakutakuwa na PC mta. Yenyewe watu wanaosha mwosho moja quick fast.
Yeah.
Na hapo hakuna kurecover. Manzee una feeling mtu anakurudisha nyuma. Lakini guys, stay safe, take care hapo. Better ukate do yako tu kama mimi.
Yeah, at least.
It's a good example.
Yeah. Living testimony.
I'm a living testimony bana.
Yeah, man. So tukicheki hii story ya Rwanda pia.
Ah,
Nimekuwa nikicheki hapo wanafanya madelivery na drone, medical supplies.
yeah, by the way, my medical supplies.
Yeah,
Wame nini, wamejaribu but pia wamelala, hakuna barabara.
sana. Wameendelea. Walai.
Sasa pia tunadeliver na drones na tujengi barabara.
So what the reason behind hii delivery ya drone ni lack of infrastructure ama ni technology?
Infrastructure wanasema huko ziko place ndani ndani na kuenda huko ni struggle. So tukituma drone inaangusha tu. Ni kama wanazipa kwa nini kwa kaitanga first aid box.
So hiyo ni like temporary measure ama drone?
Asi hiki
Wanatumia drone for now ndio in future
drone for now. In future tukiona pia tutaandika driver, tununue gari, tuweke mafuta, service.
watengeneze ma roads nini nini.
Ah, hiyo drone tuna charge tu. Delivery watu na drone. Maybe in future lazima, lakini lazima development itafanywa.
Yeah.
Hiyo ni kama temporary measures. So I deliver blood samples, madawa.
Because barabara zina serve a lot of people na pia kuna design msee anaweza kuwa anataka kuwa transported, hamwezi mtransport na drone.
Kwa biz. Na pia biz kugrow, movement ya watu.
Yeah, so una feel inaweza work mtaa hiyo drone?
Barabara ni very important. Drone zitaenda misi.
Ah, ikifly tu wasee wanaisanya.
Tunaanza DCI, hii ni DCI.
DCI wanaiangusha ama wanaisanya.
Wewe hawezi kubali, hawezi kubali. By the way, unajua ti hiyo kuflow ni kuflow, kufly drone ni unafaa kuwa na license.
Kufly drone. Yeah, definitely unafaa kuwa na, yeah.
Ah, ndio nilishindwa, si ni nini?
Ndio inaweza kuwa kwanza ukifly fly place sensitive, kama place kuna tuseme hizi critical infrastructure kama government buildings hivyo hivyo, ai,
Ngori. Uende State House pale.
inaweza angusha ama yeah.
Kia ukisema was an attack.
Ukijitokeza hapo ukisema ni yako, msee uko ndani.
Shit. By the way, inaweza kuwa tricky, inaweza kuwa panic sana.
So yeah, lazima sana sana, cause hata tukicheki kwa aviation, drones zimetumiwa kucommit hizo zinaitangwa acts of unlawful interference. Yeah, ametumia drone. So drone ikionekana anywhere near airport.
Oh, by the way,
Yeah, actually ilikuwa hapa Dubai. Dubai ishatumika ika disrupt flights sana, aka divert to hizi other countries.
shit.
Yeah, so
Ndio hata before tujue kama ni threat to Kenya msilanda.
yeah.
By the way, na nini wamekanukisha hizi Russia na Ukraine walikuwa wanazitumia.
Yeah.
Unajua cheki soja ako hapo down, drone inaangusha tu ka bomb. And then unacheki mse mwenyewe ako hapa, ako hapa.
IED, explosive, yeah.
Unaona cheki kitu kana take position, unasema hapo drop. Boom. By the way, ni nini drones zimekuja kuchange game.
Yeah,
For better and for worse, zimechange nini sana.
Check form kama hiyo inasaidia fiti sana. Hiyo wa Rwandese wanatumia. Na ni place sijui, but I think iko still on.
Na ile study yao iliisha. Na bado wana nini? Wana sasa inatangoje hii kunini teams zinaandikwa Visit Rwanda.
Yeah.
So PSG na Arsenal
Ni sponsorship.
ya sponsorship.
Yeah.
Lakini hiyo dosi ungejenga barabara.
No, wako na do iko, pesa iko, si ati ya ukiona wakifanya hiyo, it means the money is there.
Ama kwanza ni tulete watalii. Watalii wakam ndio. Shit.
But then ni country moja like zile place mi husema nitai visit ni Rwanda.
Lakini and I think si Rwanda.
Si sababu ya
Si yes, mahitaji ya mwili ni piga tu round.
kupiga tu raundi, nasikianga tu wase wametravel huko wamesema ni place fiti sana.
Kwa bie. Na si expect
Though sometimes back ilikuwa issues but I think sa iko stable kabisa.
psycho stable. I think wajamaa pia wamechangamka.
Yeah, mchangamka so
Ndio pia unini ma investors. Na hata ikuangi kubwa.
yeah.
Ah, okay. By the way, hizi ma sponsorship pia nilicheki ni DRC Congo. Wanataka kusponsor naitwaje Barcelona.
Yeah.
Nikashindwa ni zile shida ziko. Si DRC ndio wanapigana na M23.
Oish, M23 oish kupigana tu siku zote.
Lakini hizo minerals jo. Enyewe hiyo ikiwa
Hey, Africa is very rich. The problem is leadership, governance. Unaona, resources ziko kibao sana, but distribution, unajua mtu akiingia power tu anataka kugrab kila kitu side yake, so that's
lakini ndio shida. Lakini instead ya kusponsor hizi na huku nje, tu sponsor local teams na tutengeze mastadi. Sasa ikuwe hizi zetu ziko so good that yenyewe inabidi usione huko.
Yeah.
To make sure study iko, players pia wanalipwa. Sasa waanze kulipwa, si mchezo, waanze kulipwa do.
But they wase wa mtaa hizo domestic league wase ulipwa.
Nadhani wewe ulipwa. Wewe ulipwa.
Wanalipwa vizuri ama tu ni ile kulikuwa kubai mwezi.
Yaani unalipwa survive hii mwezi siku fiti. But ni kama Arsenal wamekucheki, hebu survive survive tunaona ni aje. Una survive tu ukitafuta agent. And the funny thing ni unajua unaweza kukiplay mtaani, uspotiwe. Hata ulipwi vile, alafu sikie umesign sijui milioni ngapi.
Yeah.
Unajua shit ni hivyo.
Nimecheki bet game ya jana amecheza. Celta Vigo imepiga friendly jana. I think waliwin 4-1. Kijana alikuwa kwa lineup.
Alicheza.
Yeah, alikuwa kwa starting.
Shit. Hiyo ilikuwa fiti, hiyo ni fiti.
Hiyo ni fiti sana. Wakilisha.
Iko sawa, kwa sawa kijana pia anze kuingiza maziwa.
Yeah.
Aspotiwe na timu zingine.
Yeah, sahii itakuwa rahisi akijituma hapo.
By the way inakuwa ni easy saa kugrow kutoka hapo.
Kabisa. Yeah.
By the way na nini kamenuka Angola pia nasikia nilicheki.
Aha.
Zile nchi ikabidi tena nikaenda kupiga piga research.
Yeah.
Kamenuka.
Wanadaiaje?
Wanadai mafuta ilitolewa subsidy. Zinango subsidy. Sa.
Mzee, unajua design unabucha majina hapa, unanichanganya.
Si ndio ashindo ni nini?
Aha.
So subsidy.
Subsidy. Yeah.
So vile ilitolewa ikapanda by 30%.
Aha.
So unajua wao wenyewe produce oil. I think ni second largest producers of oil in Africa.
In the world ama in Africa? In Africa.
In Africa. So alafu natuambia mafuta inapanda bei aje?
Aha.
Lakini unajua kuna oil refineries hakuna. Wachukuanga crude oil wanaituma nje inarudi sasa. Sasa na ati kurudi lazima walipe.
Yeah.
Nacheki sasa hiyo ndio inaleta ngori.
Alafu itakuwa express sana, unajua.
Yeah, inakuwa expensive.
Yeah.
Yeah. Na wanasema almost wana depend on oil. Kwanza wako na oil kaa huko kila kitu lakini wana shida.
But then nisha notice unapata even like in Kenya you're producing something in the country but still very expensive.
Inakuwa expensive.
Sielewi why. Na unapata kitu umeimport kutoka nje, it's a bit cheaper than whatever you're producing locally.
Cheaper.
Yeah, why is that?
I think
Ushajiuliza kwa nini?
si watu wako busy. Si walikuwa nasema ni mchele ama ni shuge ililetwa nikakuwa ingie bila tax. So that means ikiingia itakuwa cheap. Na hata wao wataki iuzwe, hata wauzi vile imeingia. Ah, ni shuge. Shuge imekam. Ikasemekana ingie bila tax. Na iende hiyo kampuni ya shuge inaitwaje? Sijui inaitwaje? Zipelekwe huko.
Mumias sama.
Ingine hapo.
Itafutie kajina.
Nzoia, inaitwa Nzoia Sugars.
Yeah, kuna Zoia Sugar. Yeah, hata kuna klabu ya futa, Zoia Sugar.
Yeah, I think ni hiyo. Okay, pia wako na, si ndio?
Yeah. Yeah.
Wakaambiwa ati inaenda huko ikuwe repackaged. Itoke nikaa imeproduce huko Nzoia. Sasa iuzwe na market price. Nadhani hao sio wanaingiza aje? Jo?
Yeah, but I think pia ukiangalia because No, sielewi cause tukirudi pale kwa mkulima, kama ni mahindi unaweza pata mahindi kilo anauza na less than 20 bob, nacheki like 15 bob.
Gorogoro ya mahindi. Kilo?
During harvest time, najua.
Aha.
So I used to see this happen so much hata nikiwa home. Mnauza mahindi kilo pesa kidogo, let's say the 90 kg bag, your sack, like mnauza 3000.
Yeah, aha.
But ikienda huko kwa National Cereal Board, then unajua gava inaekanga, then ina release during like drought season.
For free.
No, for free ama at added.
So inachukua ya nini?
Yeah, inakuja sasa ikiwa like double ama triple, yeah.
So hii time yenye tunasema ati kuna kiangazi, serikali pia na chakula. But, so tuseme si kiangazi, on normal basis unga inasemekana hakuna. Wata release, yes.
Yes.
But sasa kama unga ilikuwa inatoka 150, saizi imepanda hadi 200, wao wana release na 200.
Yeah.
Shit.
Like zinakujanga tu na nini?
Wako busy. Market price.
Yeah, I think, yeah, ukicheki ni kama tu anacheza na market price. Hiyo kitu imekuwa produced locally, wanakombea na hizi za import. 'Cause hatuwezi sema since hizi ni za hapa mtaa tuuze cheap, unaona.
Oh. Shit, shit. So nasikia hiyo.
So tukiwa pale sasa Angola wanadaiaje?
Oh, so Angola wakaamua ni ma demonstrations. Wakasema wanaenda siku 3. Pia wakamwagiwa makarao. Mwagiwa makarao ikakuwa ingia streets juu ya mafuta price imepanda. So wanadai pia sasa wamekuwa wakifinyiliwa sana. Juu hawezi kuwa na produce mafuta na oni any benefit.
Yeah.
Cheki, na inafaa kuwe ya kila mtu kusaidika. So kaingia to the streets na kananuka vile wanaendelea kutokea. Wamwagiwa makarao, lakini pia wao wanadai waendi chini, lazima bei ishuke ya mafuta. Juu sasa unajua mafuta ikipanda kila kitu inapanda bei.
Exactly, yeah.
Yeah. So hiyo ndio imekuwa shida sana. So anyway, tuna vile kutaenda, tutakuwa tunawapeleka na rada. Ni aje aje aje.
Yeah.
Yeah. Alafu subscribe, like, comment, tuta get back to you. It's a up.
Peace.